Okay, basi leo tunasonga mbele na episode 25 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Tunaelekea kumaliza, bado episode moja tu baada ya hii hapa. Na leo tunaanza na mfalme akiwa anaenjoy bana. Leo mfalme mida usiku usiku hivi anacheza cheza michezo fulani hivi ya Wakorea. Sijui mchezo gani unaitwa, lakini ni mchezo fulani wa sijui nisemaje, kama baseball. Leo mfalme anaenjoy maisha na binti Yeoni na Enuchi pale, mzee mzima kipenzi cha mfalme, na watu wengine, Makoti Lady, mtaalamu wetu Kimuuni na watu wengine wengine kama hao. Lakini upande wa pili huku kikao kinaendelea, lakini kuna kitu sikielewi. Kitu gani hicho mtukufu? Endapo nikiwa mfalme nitapata faida, lakini wewe utapata hasara, utapoteza cheo chako cha waziri mkuu. Sina malengo yoyote ya kupoteza cheo changu. Lakini mimi ninavyofahamu una mtoto mmoja tu wa kike. Mtoto naweza kupata mwingine. Mtaalamu anacheka, anasema kwa mara ya kwanza leo namuonea huruma Malikia. Sasa kama unaweza kumsaliti mwanao kirahisi kiasi hicho, mimi nitakuwa na uhakika gani kwamba hautanisaliti? Unajaribu uaminifu wangu kama ulivyonijaribu mimi na mimi nakujaribu wewe. Hatuwezi kukubaliana bila kuambiana ukweli. Kwa mimi nimeshakwambia ukweli wangu, nawe niambie una malengo gani kwenye hii plani? Ukiachana na sifa ya kushiriki katika mapinduzi, una malengo gani mengine? Nataka niirudishe Wong Sang-jae. Sasa Wong Sang-jae ni sheria ambayo inamtaka mfalme ashie madaraka na waziri mkuu. Umeona eh? Ndio maana yake. Sasa mtaalamu anashangaa, Wong Sang-jae, unataka mfalme asiwe na nguvu yote? Haina shida. Lakini hakikisha nampata Yeoni. Ukimfanya mwanamke wa mfalme kuwa malkia wako, wasomi lazima wataandamana. Kwa hiyo ni bora umuenjoy kwa siri. Au unasemaje? Ina maana hata kama ukiwa mfalme bado kuna mambo ambayo huwezi kufanya. Hamna shida, nimekubaliana na ombi lako. Sasa upande wa pili kwa malikia huku, hey, malikia bado ana mawenge bana, bado anavuna tu. Yaani yeye usiku ukifika ni muda mbaya sana kwake, anakuwa na mawenge. Anaona siku hizi mzee wake amjali. Mzee wake siku hizi kama vile yani anataka kumsaliti fulani hivi, akimuona huyu mzee huyu anaweza akaniua hata kuniua huyu. Akaona hapana, siwezi kumwamini tena baba. Huyu baba ana malengo yake mwenyewe, huyu anajiangalia mwenyewe. Kwa hiyo sasa anaamua kwenda kumuonya mfalme usiku usiku, yani anatoka mbio mbio mawenge. Anamuuliza unaenda wapi mama? Naenda kumuonya mfalme. Huyu mzee wangu mimi simuelewi. Sasa wakati huo mfalme huku anaenjoy maisha na binti Yeoni. Muona bana? Malikia anafika, anawakuta live bila chenga. Wapo deep in love, malavidavi. Wapo kwenye kisiwa cha mapenzi. Da, se. Malikia akaona da, sasa mbona sielewi? Kila mtu anakula maisha, mimi peke yangu ndo ninayevuna. Ah, hii inamuumiza sana hii. Ah, se, mfalme wake ndo yule ila sio wa kwake. Mfalme aliyemuiba yule anaondoka. Kaona okay, hapa ni mwendo wa plan B. Siwezi kukubali kushindwa kizembe. Hapa lazima tupige plan B. Sasa kesho yake asubuhi na mapema kuna matangazo mawili yamebandikwa. Tangazo la kwanza linasema mfalme anatoka na shamani kimya kimya. Alafu tangazo la pili linasema ndugu wa malikia ndio waliomuua Crown Princess miaka 8 iliyopita. Sasa watu wanajiuliza, haya matangazo vipi, mbona hatuelewi? Lipi linalosema ukweli hapa eh? Mbona hatuchanganya? Mimi ninavyoona labda ni hili huku linasema ukweli hili. Sasa anaingia mpelelezi wa mfalme anasema nimesikia yule Crown Princess aliyefariki ni mzima bana, ameonekana, amefufuka. Acha ujinga bana. Unataka uanze kutudanganya danganya hapa? Wewe ulishaona wapi marehemu anafufuka? Ila mimi natamani huo uvumi ungekuwa ni kweli, maana da se huyu malikia na familia yake wana roho mbaya kweli kweli. Tokea wameingia kwenye madaraka, yani maisha yamekuwa magumu kinoma. Kwa hiyo kama kweli akifufuka, anaweza akaja akatusaidia maisha yetu akawa mazuri, tukapata kazi tena. Au hutaki maisha mazuri wewe? Ah, sasa sikieni, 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 sikieni. Nasikia huyo shamani ambaye yupo na mfalme ndio huyo Crown Princess aliyefariki zamani. Ah, haiwezekani bana, haiwezekani. Unataka kutuambia miaka yote hii malkia amekalia kile kiti wakati anayestahili kukalia kile kiti bado yupo hai na anaishi ndani ya jumba la kifalme? Watu jamani, hata haoni aibu. Ah, jamani. Mtaalamu akaona safi kabisa, hii imeingia hii. Hao wameshaamini ya huyo ana sepa zake. Sasa kikao kinaitishwa kuhusu uvumi.
Yaani mapema mapema tu. Huu uvumi ni wa uongo na wanaousambaza wanatakiwa wahukumiwe kisheria. Kweli kabisa mfalme, kila mtu anafahamu Lady Yeon alifariki kwa ugonjwa, hakuuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wanaosambaza huu uvumi wanatakiwa waadhibiwe, maana wanachafua nchi yetu. Ni kweli kabisa mfalme, hawa watu hawana nia njema kabisa, wanatakiwa waadhibiwe kisheria. Maombi yenu yote nimeyasikia, lakini kuna kitu kimoja ambacho nashangaa mkizungumzii. Mbona mzungumzii uvumi unaonihusu mimi? Kiukweli nimeumia, maana huu uvumi unasema kwamba mimi sifanyi majukumu yangu, natumia muda wangu mwingi nikiwa na shamani. Kwa hiyo nashangaa mbona mmekaa kimya tu, hamsemi kitu kuhusu uvumi? Au na nyie pia mnakubaliana na uvumi huu unavyosema? Usiseme hivyo mfalme. Au labda nyie ndo watu mnaosambaza huu uvumi? Dozi imeanza kuingia. Vipi? Mbona unakohoa sana? Una kifua? Mfalme anawachezea mchezo wa akili, chenga ya mwili. Safari ya wazee wataifahamu tu radha kamili. Sasa baadaye Malkia anakutana na mzee wake. Anaambia, baba, yule binti nimemwona ndani ya jumba la kifalme. Umeanza mauzauza yako tena. Yaani umeniita hapa kuja kuniambia upuuzi wa mauzauza yako haya? Sio upuuzi huu baba, na wala sio mauzauza. Ni kweli nimemwona yule binti. Haijalishi kama yule binti ni mzima au amekufa, mimi hilo halinihusu tena. Una maana gani alikuhusu tena? Baba, niambie unapanga kitu gani? Nisamee sana mtukufu, na kazi nyingi sana za kufanya, kwa hiyo naomba nikuache niondoke. Aise, yani mzee anamkataa binti yake. Huyu mzee ana roho mbaya huyu. Aise, shetani pati tu. Hey, mpaka Malkia anabaki, hey, huyu ndo baba yangu huyu. Lakini anakumbuka maneno ya mzee wake alimwambia, ili ufanye siasa lazima uwe na roho mbaya. Sasa kumbe roho mbaya bana haina mipaka, hata kwa ndugu zako pia. Mwanao wa kumzaa kote ina apply. Sasa mama anamuita kotiledi wake, anamwagiza akamlete yule shamani mkuu wa muda mfupi aliyevuliwa cheo. Abe, kwani unamhitaji wa nini tena? Umeajiriwa kufanya kazi au umeajiriwa kuuliza maswali? Sawa, nitafanya kama ulivyoagiza. Aise, Malkia naye ana jambo lake, au sio bana? Ana plan B au ni plan C au plan D? Sijui. Haya, upande wa pili tunamwona mfalme akiwa na binti Yeoni. Siku hizi maisha shavu, yani maisha safi, muda wote wako wote. Sasa Yeoni anamkumbuka shamani mkuu. Unajua, pamoja na makosa ambayo ameyafanya, na mimi pia nilikuwa namchukia sana shamani mkuu, lakini kwa kiasi fulani pia akamsaidia binti, maana hata kama angekataa kumloga, wangetafuta mtu mwingine wa kumroga. Kwa ni bora alimroga yeye afu akamsaidia, au sio bana? Kwa hiyo anamwambia mfalme, mfalme, niambie mama, samahani lakini nina ombi kidogo. Una ombi? We niambie tu, moyo wako unataka nini? Mama yangu wa kiroho, ningependa kuonana naye. Yaani pamoja na mabaya yote aliyokufanyia, bado unataka kuonana naye? Ndiyo, maana pia amesaidia maisha yangu. Amekusaidia maisha yako, kwa hiyo unataka kumwambia asante au? Binti anasema kila ninapokuona nafurahi sana kuendelea kuwa hai, na pamoja na yote ambayo aliyafanya shamani mkuu, bado kuwepo kwangu mimi hai ni kwa sababu aliamua kuyaokoa maisha yangu. Najua ni lazima atapewa adhabu, lakini kabla ya adhabu ningependa nimuone niweze kuzungumza naye kwa mara ya mwisho. Binti anamwomba sana mfalme amkubalie aweze kuonana na shamani mkuu aliyepita, maana kiukweli kwa miaka 8 hivi alikuwa ndo mama yake aliyemlea. Basi upande wa pili huku tunamuona ule shamani ambaye aliitwa na Malikia, shamani mkuu wa muda mfupi aliyevuliwa cheo baada ya kurudi shamani mkuu mwenyewe, mama la mama, yule mchawi mchawi tena. Basi anafika anasema, nimefika Malikia, kwa nini umeniita hapa siku ya leo? Ulishawahi kumuona binti wa shamani mkuu? Ndiyo, nilishakutana naye. Sasa unaweza ukatumia nguvu zako ukamroga. Mama anashtuka, hii Malikia tena anaanza kuroga watu? Mbona unijibu? Unaweza kumroga? Ndiyo, inawezekana mtukufu, lakini kuna masharti machache.
Masharti kwanza ni lazima tufahamu anayerogwa yupo wapi, na pia anayerogwa anatakiwa awe karibu. Hilo halina shida, najua alipo, na pia siwezi kumuua kwa kutumia uchawi. Nachoweza ni kumsababishia maumivu makali kama nilivyomfanyia mfalme. Malkia anashtuka, wewe ndio uliyemloga mfalme siku ile? Hey, wewe ndio ulisababisha sikupata huduma. Nisamee sana mtukufu, nilipewa oda na waziri mkuu. Malkia anashtuka tena, hii baba tena, baba ndio alisababisha sikupata huduma. Hii inamchanganya, yaani baba tena. Lakini akaona yaliyopita si ndwele, ngoja agange yajayo. Anasema hamna shida, hayo yote yameshapita, kwa hiyo nimeshakusamehe. Sasa kama hauwezi kumuua, nataka umpe maumivu makali ambayo hajawahi kuyasikia tokea kuzaliwa kwake. Nitafanya ninavyoweza, lakini ili uweze kumpatia maumivu makali kuliko kawaida, kuna sadaka lazima itolewe, sadaka ya mwanamke bikira ambaye yupo tayari kufanya hivyo. Ukifanya hivyo, maumivu yanaweza kapelekea akafa kabisa. Sadaka inatakiwa na anaweza akafa. Haya bana, upande wa pili huku tunamuona shamani mkuu anafanya maombi bana. Huyu mama huyu mchawi kwanza anakula mzuka hapo, msisimko. Kucheki hivi, damu bwana bwana. Hii damu. Na huyu binti naye mchawi waga anaona maono yote yani. Junchuli. Sasa kuna mtu anaingia hapa na huyu bwana ameleta barua ya kumuita shamani mkuu kwenda jumba la kifalme kuweza kuonana na binti Yeoni. Kwa hiyo anafika, anakabidhi barua ambao ni wito. Na baada ya shamani mkuu kuisoma, basi mida ya usiku inabidi afike aweze kuonana na binti Yeoni, mwanae wa kiroho. Yaani siku hizi wakikutana hivi sio kama zamani. Yaani siku hizi wanakutana kama mtu na bosi, eh? Yaani shamani mkuu anamuheshimu sana binti Yeoni sasa hivi. Mpaka binti Yeoni hapendi yani. Basi binti anamuuliza, vipi Seoli na Junchuli wanaendelea vizuri? Ndiyo. Wote wawili hawajambo. Vipi kuhusu wewe? Unaendelea vizuri? Naomba usinionyeshe heshima, mimi ni shamani tu. Nilipokuwa kule Selo, uliniambia kidogo kuhusu rafiki yako kwamba ombi lake la mwisho kabla ya kufa alikwambia unilinde mimi. Ni kweli kabisa. Unajua ni kwa nini alikwambia unisaidie? Kitu pekee ambacho ninakumbuka ni kwamba wakati mama yako ni mjamzito, kuna jambo jema ambalo mama yako alimfanyia rafiki yangu. Yaani mama yangu ndiye aliyefanya jambo jema. Ndiyo mtukufu. Sio mimi niliyookoa maisha yako, wala sio rafiki yangu aliyeyaokoa maisha yako. Ni mama yako ndiye aliyeokoa maisha yako. Lakini bado naamini wewe pia umeyaokoa maisha yangu. Japokuwa sijakusamehe bado, lakini hatimaye nimeelewa ni kwa nini uliuficha ukweli, maana hata mimi pia nimeuficha ukweli. Lakini nimekuita hapa leo ili nikwambie jambo kabla sijachelewa. Asante sana kwa kuokoa maisha yangu. Asante sana. Ulinichukua, ukaamua kunilea na pia ukanilinda. Asante sana. Wewe ndo ulikuwa mama yangu kwa miaka yote 8 iliyopita. Asante sana. Aise, binti anashukuru maana pamoja na yote ambayo ilitokea, lakini mwisho wa siku shamani mkuu alimsaidia kwa kiasi fulani. Au unasema uongo? Hebu niambie kwenye comment hapo. Na wewe unamsamehe shamani mkuu au kama nongwa iwe nongwa, hamna kumsamehe mtu hapa. Haya bana, hii ni mida ya usiku, kwa hiyo ni mida ya kuroga. Upande wa pili kwa mzee wa kuvuna, amevuna amevuna hajatosheka, anaenda kupanda tena. Hii nitakuwa ni ya malimao au ni machungwa. Ngoja tuone, maana ni muda wa kumroga binti Yeoni. Sasa anapofika anaulizwa, vipi sadaka iko wapi? Umeleta sadaka? Anasema ndiyo. Sadaka iko wapi sasa? Malikia anasema sadaka, mimi ndo sadaka. Yaani ameamua yeye mwenyewe ndo awe sadaka. Muona bana?
Lakini upande wa pili huku tunamuona shamani mkuu, naye pia yupo kazini. Wale wanajiandaa kuroga kule, huku nako tunamuona mtu mwingine ambaye tunamfahamu ni mtaalamu wa mambo haya, mkongwe, wanasema ni mhenga, yupo naye kazini. Na anakumbuka alimwambia binti kwamba leo usiku kuna mtu anataka akuroge, kwa hiyo mimi nitazuia. Leo napiga beki leo, beki 5, gadi pale, hamna mtu kupita. Kwa hiyo huku wanaroga, kule wanarogua. Umeona bana? Unaroga mwenzako anarogua. Tena wenyewe wanaroga kawaida kawaida, huku shamani mkuu anajichana na mikono yani. Ameamua kuweka damu yake kabisa yani. Yaani hawa wanaoroga huko, leo ataisoma namba leo. Hamna kuroga mtu leo. Yaani shimo mnalochimba leo mtadumbukia wenyewe. Basi shamani mkuu anakusanya mapepo na majini na mazombi, anasema rudini mlikotoka, kudadeki. Mpaka damu zinatoka, hiyo ni counter attack. Hey. Sasa huku mama anasikilizia hivi, mbona kama mpaka inanirudia hivi. Kapiga yowe la maana mpaka malikia anashtuka. Alafu anakata moto. Kidogo tena anaamka. Malikia anashangaa, nini tena hiki? Sasa mama anaanza kuinuka, anainuka kizombizombi bana. Hey, leo ni kwa moto humu ndani, mbona mavuno ya mapema sana haya? Yaani yeye anavuna leo leo, usiku huu huu. Kwa hiyo wewe ndo unajiona kama vile ni mtu usiyekuwa na hatia, sio? Malikia anashtuka, sauti imebadilika. Unajiona kama vile unaonewa, si ndio? Umekosea. Dhambi yako ya kwanza ilikuwa ni kukaa kimya, ukashuhudia mauaji yakifanyika. Yaani Malikia na data mirembe inamuita, ukachukua nafasi ambayo haustahili, ukamdanganya mfalme, na badala ya kutubu unataka kurudia makosa yale yale. Hizo ndio dhambi zako. Hapana, eti anakataa. Hey, unakataa? Huo ndio ukweli mama. Mzimu umekuchana makavu, acha ujinga, nenda katubu. Malikia anawaita wafanyakazi, jamani njoneni ndani, jamani njoneni ndani, mtoeni huyo, mtoeni haraka. Yaani kila analolifanya safari hii linagoma, mambo yake yanaenda vibaya. I say. Basi anarudi chumbani kwake akiwa na mawenge kweli kweli, yaani ana pressure zimepanda, sio poa. Tena akikumbuka maneno aliyoambiwa na mzimu, kabisa ndo ana data yani. Huyu anaelekea kwenda Milembe Hospital, Milembe Mental Hospital. Maana mzimu umemchana makavu, kachukua nafasi ambayo sio ya kwake, ambayo hakustahili kuwa nayo. Aliona mauaji yametokea, hakusema kitu. Kwa hiyo hii dhambi naye pia inamuhusu. Yaani huyu kama hata kuwa chizi mwaka huu sijajua, lakini ngoja tuone. Maana naona kabisa anaelekea kuwa chizi. Haya basi, siku inayofuata nyumbani kwa Mwalimu Heo. Sasa leo mama anajiandaa na safari kidogo, na anasema anaelekea tempo kufanya maombi kwa ajili ya princess na kijacho, kwa ajili ya mjukuu wake anayekuja. Na pia anataka aende akamwombee Yeoni apumzike kwa amani, yani hatimaye amtoe moyoni, maana anaenda kupokea mjukuu. Kwa hiyo hii huzuni ya msiba anataka aitoe. Basi mama anaondoka na mtaalamu anamsindikiza kwa macho, anamtazama anapoondoka anaelekea tempo. Wakati huo Seuli hayuko mbali, yani Seuli na hii familia. Haya bana. Sasa anapogeuka arudi ndani, mfanyakazi anasema mtukufu. Ndiyo, niambie. Vipi? Umesikia kuhusu uvumi uliosambaa? Uvumi gani? Ni uvumi kuhusu kifo cha binti Yeoni. Wanasema nini kuhusu Yeoni? Kuna uvumi ambao unasambaa unasema kwamba kifo chake miaka 8 iliyopita kilisababishwa na ndugu wa Malikia. Unamaanisha nini? Na sio huo tu, kuna uvumi mwingine unasema eti binti Yeoni inawezekana bado ni mzima, bado yupo hai. Alafu pia kuna kitu ambacho hakikuwa sawa miaka 8 iliyopita. Kitu gani hakikuwa sawa? Hizi taarifa tayari nilishampatia mpelelezi wa mfalme. Nilipoenda makaburini siku moja baada ya kuzika, nilikuta kaburi la Yeoni limechimbwa. Nini? Kwa hiyo inawezekana binti ambaye mama yako alimuona kweli akawa ni Yeoni mwenyewe. Sasa kuna mshale unapiga hapa, I say. Alafu ni mshale ambao una ujumbe, una barua. Mtaalamu anauchomoa, inabidi asome ujumbe, maana huu ujumbe ni kwa ajili yake, lazima. Sio amemlenga yeye bana. Sasa anapofungua ujumbe hivi anaanza kuusoma, I say, huu ujumbe umetumwa na waziri mkuu, na huu ujumbe umeelezea kila kitu kuhusu princess, alichokifanya princess. Haujazungumzia kuhusu malikia au waziri mkuu, unamzungumzia princess, kwamba princess ndo aliyemuua binti Yeoni ili aweze kuolewa na mwalimu Heo, na mfalme aliyepita alikuwa na ujua ukweli lakini akauficha. Na mtaalamu anapoanza kuunganisha matukio, 1 kujumlisha 1 ni 2, 2 kujumlisha 2 ni 4. Simple and clear. Maana binti amekuwa akimpenda kwa miaka mingi sana Na pia amekuwa akiombaomba msamaha bila kusema amekosea kitu gani. Nisamee, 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 nisamee. Nikusamee nini? Kila kitu. Kila kitu nini? Lakini binti hasemi kitu. Basi mtaalamu akaona amfuate muhusika ili aweze kuhakikisha kama ni kweli. Wakati huo princess yuko zake bize anashonashona nguo. Mtaalamu anaingia na ana ghadhabu ya kutosha. Mme wangu. He, mme wako aliyekuja leo sio mme wako dada. Jishikilie hivyo hivyo. Mtaalamu anakumbuka barua inavyosema, maisha yako mazuri unayoishi gharama amelipia mdogo wako. Sasa umeshaujua ukweli, utachukua maamuzi gani? Mme wangu, usisimame hapo. Si uje ukae hapa chini. Hebu angalia, nipo nashona nguo. Ni nguo kwa ajili ya kijacho. Mtaalamu anamwangalia tu, anajaribu kuwaza ni kweli au sio kweli. Sasa mtaalamu anamuuliza binti, ulinipenda kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka kiasi hicho? Binti bado hajaelewa nini kinaendelea. Anamuuliza tena, umefaidika nini mpaka sasa? Ni kitu gani kwangu ulichokipenda kiasi hicho? Kama sio kweli, naomba uniambie. Niambie sio kweli. Sasa hapo ndio binti akashtuka, akawa ameelewa nini kinaendelea. Anasema nisamee sana mme wangu. Hakusamee. Na hii ikawa ni ishara kwamba kila kitu ambacho amekisoma ni kweli. Japokuwa sio kila kitu ni kweli, kuna wahusika wengine ambao hawajatajwa, lakini kwa sababu binti amekubali, basi anaamini kilichoandikwa ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo hapa kinachofuata anaanza kumuuliza princess, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ufanye kitu kama kile? Kwa faida gani? Binti anaomba msamaha kweli kweli, lakini sidhani kama kuna msamaha wa namna hii, labda sijui, maana mambo kama haya ni mazito sana. Yaani mtaalamu analia mpaka anashuka chini, sio poa, maumivu ni makali. Binti anaomba msamaha, anaomba msamaha, lakini sidhani kama anaweza kamuelewa kwa sasa, labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi hapo hamnaga maelewano. Binti anasema niko tayari kwa adhabu yoyote, ni laani unavyotaka kunilaani, lakini usimtelekeze mtoto na kuomba kijacho usimhesabie dhambi hii. Mtaalamu akaona kwanza aondoke, akili imeshayumba hapa, kwanza aende akajipoze, asije akamtoa mtoto wa mtu roho hapa, asije akapata kesi bure. Sasa upande wa pili huku magaidi wamekaa kikao, wanalalamika, yaani huyu mpuuzi tumempa ukweli wote afu hajafanya chochote, ameishia kulialia tu na kuondoka. Sasa huyu yani hata kwenda kwa mfalme hajaenda. Kwa hiyo wanaanza kudiskasi wanafanyeje hapa, maana lengo lao limefeli. Walijua labda atakiwasha, atamind, ataenda kusema princess alifanya hivi, itakuwa kesi kubwa na nini, mfalme ataonekana ni mbaya na familia yake. Sasa wanashangaa mwalimu yao hajasema kitu, yupo kimya. Mzee anasema hamna namna, inabidi tumuue tu, hana faida. Sasa mida ya usiku mtaalamu akiwa na mawazo anasikia korokocho, anashtuka, anauliza kuna mtu hapo nje, lakini kimya. Kwa hiyo akaona ngoja kwanza atoke akaangalia kama kuna mtu, maana amesikia kabisa kuna mtu. Lakini anapotoka nje anashangaa huku na huku haoni mtu, kupo kimya kabisa. Akaona inawezekana labda ni wale paka, wale nyau. Lakini anapogeuka kuingia ndani, bwana bwana, maninja hao hapa. Sasa mtaalamu anafanyeje hapa? Maana hajui kupigana, ni mzee wa vitabu. Lakini ghafla anaingia binti Seoli. Mtaalamu anashtuka, Seoli. Binti anasema nitakulinda, kwa hiyo nakuomba uingie ndani. Siwezi kufanya hivyo, siwezi kumruhusu mwanamke. Huwezi kumruhusu mwanamke kufanya nini my friend? Kupigana hujui? Kuwa mpole, nenda ndani. Ushaambiwa ingia ndani, ingia ndani. Cha ubishi. Unafikiri ni hesabu hizi? Acha binti akuonyeshe kazi. Eh bana. Sasa hawa maninja wanamlenga mtaalamu na hii inampa binti kazi, maana angekuwa ameingia ndani ingekuwa rahisi. Sasa kidogo hivi binti anachomwa na kisu. Anaendelea kupambana, lakini tena kidogo hivi anakatwa tena. Anaendelea kujikaza, lakini tena anapewa kitu. Seoli wangu mimi jamani, Seoli. Binti anajikaza lakini tayari muda huo anaingia mtaalamu Kimuuni kusaidia, lakini amechelewa. Ulikuwa wapi Kimuuni? Anafika na waangusha walobakia, lakini se binti sijui hali yake inakuwaje hapa. Mwalimu huyo anamshtua, Seoli, Seoli, amka Seoli, naomba uamke Seoli, Seoli. Binti anafungua macho, anasema Madamu Yeoni bado yupo hai. Unakumbuka uliniambia nimlinde ile siku ulipokuwa unaenda safari, uliniambia nihakikishe namlinda. Aisee, mtaalamu anakumbuka ni kweli alimwachia maagizo. Naomba unisamehe, maana naona Mwisho wangu wa kumlinda madam leo umefika. Nisamehe kwa kuondoka mapema. Young Master Heo, usiseme hivyo, maana ulikuwa upande wake maisha yake yote. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nishukuru kwa hilo. Naomba unisamehe, nilikupa mzigo mzito sana bila kujua. Hauna haja ya kuomba msamaha Young Master Heo, maana nilipokuja kwenye hii nyumba kwa mara ya kwanza nilikuwa ni ombaomba tu nisiyekuwa na makazi wala nisiyekuwa na jina, na wewe ukanipatia jina la Seoli. Au tayari umeshasahau? Tokea siku hiyo maisha yangu yote niliyoishi niliyaishi kwa ajili yako. Kwa hiyo leo mfanyakazi wako kwa mara ya mwisho na kuaga Young Master Heo, na pia niseme tena samahani, naomba unisamehe. Usifanye hivyo, usiombe msamaha. Mimi unataka mimi nifanyeje sasa? Sistahili kuombwa msamaha na wewe. I say, kwa nini umeyatupa maisha yako kwa ajili yangu mimi? Binti anaongea moyoni kwamba Young Master Heo, asante kwa kila kitu, kwa sababu yako wewe na mimi pia nimehesabika kuwa ni mtu na nitakumbukwa kwa jina ulilonipatia. Japokuwa nimeishi maisha mafupi, lakini nina furaha kuliko mwanamke yoyote yule. Basi binti anaondoka, Seoli anaondoka. Ese, hizi movie bana. Basi upande wa pili huku shamani mkuu ndo anashtuka tokea alivyozimia baada ya kuzuia kimbola ile ya kichawi. Sasa anashtuka hivi, anasikia kilio nje, kuna mtu nje analia, na anapotoka anakuta ni binti Junchuli. Junchuli amelia sana. Walikuwa tayari ni mtu na dada yake, yani walikuwa wameishi kwa miaka 8 pamoja. Of course ni muda mrefu sana. Shamani mkuu mpaka anachoka. Junchuli anasema, mama, dada Seoli nahisi ameshakufa na ameniambia nimwangalie madam na wewe pia nikuangalie. Anasema pia asante, huku alikoenda na furaha. Kwa hiyo na sisi pia anatuomba tujitahidi tuwe na furaha. I say, hii movie is too much, too much. Basi upande wa pili huku mfalme naye anapewa taarifa kutoka kwa Kimuuni. Anaambiwa princess na mwalimu Heo nimewapeleka sehemu salama, lakini Seoli amepoteza maisha. Na anapopokea taarifa hii, binti huku naye pia anasikia kuhusu Seoli, na hili ni pigo moja kubwa sana. Kama unakumbuka tokea mwanzo wa hii picha, uhusiano kati ya Seoli na Yeoni lazima unafahamu ni jambo zito kiasi gani, ni huzuni kubwa kiasi gani. Sasa mfalme anapojifikiria hivi, anasema mwagize mtu akamwangalia Kundawaga, bibi yupo hatarini. Lakini mfalme amechelewa kushtuka, huku bibi tayari ashampatia sumu. Kundawaga anavuna. Anasema wewe mpo wangu mshenzi wewe, wewe ndio umeniwekea sumu, najua ni wewe. Ndio hivyo ndugu yako wewe ambaye mlipanga naye mipango ya kuua watu, leo anakuua wewe sasa. Haya bana, sasa upande wa pili kwa mfalme, huku binti analia sana na mfalme anakuja kumliwaza, anamwambia we lia tu, lia unavyoweza. Binti anasema mimi sina haki ya kulia, maana Seoli siku zote amekuwa upande wangu akinilinda, lakini mimi nimeshindwa kumlinda mara moja tu. Basi mfalme anashuka, anamkumbatia, anampa faraja. Ni huzuni kubwa sana siku ya leo. Lakini upande wa pili huku leo Prince Kim amekaa kikao sasa na magaidi wote. I say, leo nadhani ndio kikao cha mwisho kabla ya harusi kabla ya tukio la kigaidi kufanyika. Naona watu wengi sana nao wafahamu hapa. Sasa kwa nini unacheka? Ni jambo la kufurahisha, maana jana tu nilikuwa si kitu, lakini leo naenda kupata mamlaka ya kuwa mfalme. Usijizalau kivo mtukufu, usiseme kwamba wewe si kitu. Wote hapa tumekuja tunajua kwamba wewe ni kitu, na kiti cha kifalme ni wewe ndio unayestahili. Inatosha. Mtaalamu kaanza uchawa mapema. Kwa hiyo ufalme inachukua lini? Mimi nilikuwa naona ile siku ya mazoezi ya kijeshi na siku ya kuwinda sio mbaya, iko sawa, lakini tukio litafanyika kwenye jumba la kifalme na sio porini kwenye mawindo.
Sasa mtaalamu akaona okay sawa. Sasa anatoa kitabu, kitabu fulani kina peji nyeupe. Alafu yeye anaanza wa kwanza kuandika jina lake. Hiyo ni kama saini. Anashuka saini hapo. Na baada ya kuandika anamgeuzia mzee. Sasa mzee anachukua anaangalia. Kitu gani hiki? Andika jina lako kama unaniamini na upo tayari kunifuata. Maana kwa sasa kitabu hiki ni cheupe, lakini nikishachukua ufalme itakuwa ni kumbukumbu ya majina ya wana mapinduzi na watu nao waamini. Bwana bwana, inabidi washuke saini kama kweli wanamwamini. Inabidi waandike jina. Huu ni kama mtego, lakini sijui. Ngoja tuone. Mimi nisingeandika jina. Ah we, maana mkifeli hapo na maana ni kitabu cha waasi hicho. Basi wote wanaanguka saini, maana maji wameshavulia nguo, kwa hiyo sharti wayaoge. Basi siku inayofuata leo kuna kikao kwa ajili ya kuzungumzia siku ya mawindo na siku ya mazoezi ya kijeshi, maana vyote vinafanyika siku moja. Na mawaziri wanasema tumeshajiandaa, mambo yote yako safi, yako mkwai. Nasubiria kwa hamu sana, maana ni kitambo kweli. Yaani mfalme wala usijali, utaenjoy kweli kweli. Chawa la machawa hilo. Basi mfalme anasema kama kila kitu kipo sawa, hamna shida, maana siku imeshakaribia. Lakini mfalme anaongea moyoni kwamba najua mna mipango yenu wapuuzi nyie, kwa hiyo tutaona sasa kati yenu nyie na mimi nani mjanja. Ah, waziri wa ulinzi, ningependa kujua umeandaa walinzi wangapi kwa ajili ya siku ya tukio? Walinzi niliowaandaa ni kama ambavyo mfalme uliagiza, nimeandaa wanajeshi takriban 200. Lakini anakumbuka wameshapanga kuandaa wanajeshi 300, lakini mfalme anamwambia 200, mwana bana. Na pia wakapanga kwamba watamshambulia mfalme wanapoanza safari tu, lakini Prince akasema kama mimi nitakuwa na mfalme karibu, anamisi kaka yake, kwa hiyo nitakuwa karibu naye. Kwa hiyo siku ikifika, yeye ndiye atakayemshughulikia mfalme. Mfalme anasema sawa, nilikuwa nahisi mjajiandaa, kumbe mambo yote mmeshaweka safi. Hii inapendeza sana. Na pia nasubiri kwa hamu kujifunza kuwinda kutoka kwa waziri mkuu. Wala usijali mfalme, na kuahidi sitakuangusha. Ai se, unafiki uliojaa humu ndani unanukia mpaka kwenye maiki huku. Unafiki mmoja mzito sana. Basi mfalme moja kwa moja anakuja kwa binti Yeoni, na anapofika anamwambia ajiandae kuondoka. Naondoka nielekea wapi? Kesho kuna tukio la mawindo. Ndiyo, nimesikia kuhusu hilo. Hapata kuwa salama hapa, maana sitarudi nyumbani usiku wa kesho. Kwa hiyo nimeona ni bora nikupeleke sehemu salama, uende kwa muda mfupi tu. Na binti anasema sawa, mimi niwatakie tu mawindo mema, mkawinde wanyama vizuri wakati watu wanaenda kuwindana huko. Haya bana, upande wa pili tunamuona mtaalam Prince Kim yupo hapa, mawazo kibao kumkichwa. Sasa anasema, si nilikwambia mwezi unanifuata popote pale mimi ninapoenda. Na maneno haya anamwambia Kimuuni, maana amefika hapa. Naomba nikuulize kitu. Umekuja hapa kwa amri ya mfalme au umekuja kama rafiki? Nimekuja kama rafiki. Naomba nikuulize kitu kimoja. Tayari umeshaniuliza. Sikutanii bana, nipo serious. Naomba nikuulize swali moja. Bado unanichukulia mimi kama rafiki yako? Wewe ni rafiki yangu siku zote, na itaendelea kuwa hivyo siku zote. Ina maana haijalishi nitachukua maamuzi gani, haijalishi nitafanya kitu gani, utaendelea kuwa rafiki yangu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Amna. Hata hivyo una haja ya kujibu, maana hata kama ukijibu siwezi kubadilisha maamuzi yangu, japo sielewi tumefikaje hapa. Haya bana, hawa ni mabesti tokea miaka hiyo ya utotoni, wamekuwa marafiki. Unakumbuka mara ya kwanza walipokutana, akawaletea mawe long time ago. Basi siku ya tukio hatimaye imefika. Leo ndo siku ya kwenda kuwinda na pia ndo siku ya maonyesho ya mazoezi ya kijeshi. Mfalme anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kwenye mawindo na pia kukagua jeshi kwenye mazoezi ya kijeshi. Enuchi anasema kila mtu anakusubiria mfalme, kwa hiyo muda umefika wa kuanza safari. Sawa, twende. Mfalme, nimefurahi sana kuipata hii nafasi kwenye maisha yangu ya kukutumikia wewe. Unaongea kama vile kifo kimekaribia.
Na kuomba siku zote uendelee kuwa salama. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Siwezi kufanya makosa kirahisi. Upo tayari? Nipo tayari siku zote, mfalme. Haya bana, basi safari inaanza. Wanaelekea nje ili waweze kuanza safari ya kwenda porini kwenye mawindo, lakini kumbuka kwamba walikubaliana wale waasi wanamshambulia mfalme kabla ya kutoka jumba la kifalme. Basi mfalme anapofika nje anawaangalia sana hawa jamaa, anamwangalia kaka yake Prince Kim. Leo ndugu wawili kwa ajili ya mwanamke mmoja wanaenda vitani, au sio bana? Na safari inapoanza, kabla hata kufika mbali, hatua 2 3 4 hivi, wanaingia waasi. Mimi nawaita waasi, wao wanajiita wana mapinduzi, lakini hawa ni waasi. Wanamzunguka mfalme na walinzi wake, wanamweka mtu kati. Na hapo katikati yupo na Prince Kim ambaye muda huo huo wanageuziana mapanga. Na hata hao walinzi wa mfalme wanapewa ishara, wanamgeuka mfalme. Bwana bwana, pamoto sana hapa. Jua linakaa angani, lakini anga limelitelekeza jua. Na siku ya leo anga linafanya mapinduzi kupitia mimi hapa. I say, basi na huu hapa ndio mwisho wa episode ya 25. Tumefika tamati. Bado episode moja tu ya 26 tumalize mashine safi hii hapa wanaita The Moon That Embraces the Sun. Basi katika hii hapa 25 sina la ziada, niseme tu pitia pitia baadhi ya movie zetu za nyuma wakati unasubiria episode ya 26 au final episode, au sio bana? Basi niseme tu katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.